Mimi nafahamu kabisa kwamba watumishi wa Mungu ni wawakilishi wa Mungu duniani. Watumishi wa Mungu wameletwa duniani kwa ajili ya kutenda kazi ambayo inamwakilisha Mungu. Miaka ya nyuma na kipindi cha sasa kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana kwa namna ambavyo watu wanawatreat na watu ambao wanawachukulia watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio mtu ambaye ni rahisi sana kumkaribia. Mtumishi wa Mungu wamepakwa mafuta kwa ajili ya kuja kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hans Lloyd na siku ya leo ningependa tujifunze kitu kimoja kuhusu watumishi wa Mungu. Mimi nafahamu kabisa kwamba watumishi wa Mungu ni wawakilishi wa Mungu duniani. Watumishi wa Mungu wameletwa duniani kwa ajili ya kutenda kazi ambayo inamwakilisha Mungu. Sasa miaka ya nyuma na kipindi cha sasa kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana kwa namna ambavyo watu wanawatreat na watu ambao wanawachukulia watumishi wa Mungu. Nakumbuka kipindi wakati sisi tunakuwa, ilikuwa mtumishi wa Mungu sio mtu ambaye ni rahisi sana kumkaribia, sio rahisi sana kumzoea, kwa sababu mimi nimekulia kanisani, yes I know, na haikuwa rahisi sana. Lakini siku hizi watumishi wa Mungu wamekuwa wanadharaulika, wamekuwa wakichukuliwa tu kama tu watu tu wa kawaida. Lakini kitu ambacho tunapaswa tufahamu ni kwamba watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta kwa ajili ya kuja kuitenda kazi ya Mungu. Kutenda kazi ya Mungu sio kitu ambacho mtu unaweza tu ukaamka ukaamua kwamba mimi nataka nifanye. Ni lazima uwe na wito. Ni lazima iwe Mungu amekuchagua. Ni lazima uwe una utakatifu fulani. Yeah? Kwamba ili kutenda kazi ya Mungu ni lazima uwe na utakatifu fulani. Sio kila mtu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Bahati mbaya sana kuna watu ambao wanajinasibu kwamba wao ni watumishi wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba wanajua wenyewe kwa nini wanatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kufanya mambo yao mengine. Lakini wapo watumishi wa Mungu ambao wamechaguliwa kabisa, ambao tunajua kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu kwenye neno kuna neno linasema utawatambua kwa matendo yao. Yes, utawatambua kwa matendo yao. Bahati mbaya sana ni kwamba siku hizi kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye makanisa, kwenye nyumba za ibada. Nisiseme tu makanisa, niseme hata nyumba za ibada kwa ujumla. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea huko, na hii kwa bahati mbaya sana imesababisha imani ya watu kupungua ama kuondoka kwa watumishi wale. Lakini ukweli ni kwamba haijalishi nini kinatokea, mtumishi wa Mungu atabaki kuwa mtumishi wa Mungu. Haiwezi kwa sababu ya labda ya vitu fulani vikakufanya wewe umuone yule kwamba ule utumishi wake umeondoka. Yule, kumbuka yule alipakwa mafuta, kumbuka yule ni mtu ambaye au ni mwanadamu ambaye tayari alishachaguliwa na Mungu ili kuitenda kazi yake. Ya, sasa zipo laana nyingi tu ambazo zinaweza kukupata endapo utawadharau au kuwanenea mabaya au kuwanyoshea vidole watumishi wa Mungu. Tunakumbuka ile story ya Musa alipokuwa akiwavusha wana wa Israeli, wakafika sehemu wakaanza kumnung'unikia Musa, wakanung'unikia na Mungu. Lakini tunaona kabisa, nadhani ni kitabu cha Hesabu kama sikosei, ambapo baada ya ile story ambayo wana wa Israeli walikuwa wakinung'unika, na baada ya pale Mungu alituma nyoka wa moto akawang'ata wale watu, wale watu wakaanza kufa. Lakini baadaye baada ya kulalamika sana kwa Mungu, tunaona jinsi ambavyo walirudi kwa Musa, wakaanza kuomba radhi na waligundua makosa yao. Na Mungu ni wa huruma, aliwatengenezea nyoka wa shaba, akawaambia kwamba endapo mtu yeyote ataumwa au atadhuriwa na huyu nyoka wa moto, atakapomtazama yule nyoka wa shaba pale mtini atapona. Na hicho ndio kitu kilichotokea, na hiyo ndio huruma ya Mungu. Sasa hiyo story inatuonyesha ni namna gani ambavyo Ukimnung'unikia Mungu au ukimnung'unikia mtumishi wake, unavyoweza kukumbwa na laana na kupelekea hadi kifo. Sasa kuna mambo ambayo inawezekana kabisa kwamba umejaribu kufanya, lakini unaona kabisa kwamba kuna mambo hayaendi. Unajaribu kufanya, unaona we kila siku ni mikosi, we kila siku ni nini. Umeshawahi kujiuliza, inawezekana ulishawahi kumnung'unikia labda mtumishi wa Mungu fulani, na inawezekana unapitia hayo kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo labda ulitenda ambavyo havikumpendeza Mungu, na kupitia wewe kufanya hivyo sasa unapitia hiyo changamoto unayopitia. Ni jukumu lako kuangalia kwamba ni wapi ulikosa. Huenda labda kuna sehemu ambayo haukutenda kwa nafasi yako. Ni wakati wako kurudi sasa na kwenda kutenda kwa nafasi yako ili Mungu aweze kukusamehe na maisha yako yarudi kwenye mstari. Yeah? Kwa hiyo ni ombi langu siku ya leo kwamba kuwajua na kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Lakini tukishawaheshimu watumishi wa Mungu, ni jukumu letu pia kuishi tukiwapendeza, kwa sababu kuna wakati inawezekana, wakati wewe umelala nyumbani kwako, wakati wewe upo umetulia tu, huyo mtumishi wa Mungu anakuombea, kwa sababu yeye anatumika kama daraja la kwetu sisi pale tunapopatwa matatizo, au anatumika kama mwakilishi wa Mungu duniani, ya? Kwa hiyo ni jukumu lako kuheshimu na kujua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na kumpa heshima yake na nafasi yake.